Karibu kwenye simulizi ya leo ambayo ni kuhusu Jiji la Giza. Ni hadithi ya kusisimua na ya kweli. Karibuni. Jiji la Giza. Katika kijiji kidogo cha Karongi kilicho katikati ya Kenya, aliishi msichana mdogo aitwaye Neema. Siku zake alizitumia kusaidia familia yake kwa shamba lao la kawaida, lakini alitamani maisha zaidi ya maisha rahisi ambayo kijiji chake kilitoa. Neema mara nyingi aliitamani kuishi mji wa Nairobi kwa taa zake angavu na fursa zisizo na mwisho. Siku moja, Neema aliamua kugeuza ndoto zake kuwa ukweli. Kwa moyo mzito, aliaga familia yake na kupanda basi la Tahamid linaloelekea Nairobi. Safari ilikuwa ndefu na ngumu, lakini msisimko wa Neema uliweka roho yake juu. Aliwasili mjini wakati jua lilipokuwa likitua, likichora anga katika vivuli vya rangi ya machungwa na nyekundu. Mji ulikuwa kila kitu alichokuwa amefikiria na zaidi, mvivu, machafuko na kila aina ya maisha. Neema haraka alipata kazi katika mgahawa mdogo katikati mwa jiji la Nairobi. Alifanya kazi kwa bidii, aliamua kujitengenezea maisha katika mji. Hata hivyo, licha ya juhudi zake, maisha jijini Nairobi yalikuwa magumu kuliko alivyotarajia. Gharama ya maisha ilikuwa kubwa na mshahara wake haukukidhi mahitaji yake ya msingi. Jioni moja, baada ya mabadiliko ya kutisha, Neema alikaa kwenye benchi huko Uhuru Park, akihisi uzito wa mapambano yake. Alipokuwa akitazama taa za jiji, alifuatwa na mwanamke anayeitwa Shiko. Shiko alikuwa mcheshi na mwenye busara na haraka akaanzisha mazungumzo na Neema. "Unaonekana kama unaweza kunitumia rafiki," Shiko alisema, akiwa ameketi karibu naye. Neema alitabasamu kwa udhaifu. "Maisha katika mji huu siyo yale niliyotarajia." Shiko alitikisa kichwa kwa huruma. "Haijawahi kuwa hivyo. Lakini kuna njia za kufanya kazi. Njia za kusonga mbele." Neema alikuwa amevutiwa. Shiko alionekana kujua mji ndani na nje na Neema alihisi fursa. Katika wiki chache zilizofuata, wawili hao wakawa marafiki wa haraka, huku Shiko akionyesha Neema kamba za maisha ya jiji. Urafiki wao ulipokuwa, Shiko alimtambulisha Neema kwa familia yake, kikundi cha watu ambao waliendesha shughuli zao katika jamii. Walikuwa sehemu ya genge linalojulikana kama Black Shadows, lililohusika katika shughuli mbalimbali haramu jijini Nairobi. Neema mwanzoni alikuwa na wasiwasi, lakini ahadi ya pesa za haraka ilikuwa ya majaribu sana na haipingiki. Chini ya uongozi wa Shiko, Neema alianza kushiriki katika kazi ndogo ndogo kwa genge hilo ikiwemo kupiga picha, kupeleleza, kukimbia makosa na kutoa ujumbe. Yeye haraka alithibitisha mwenyewe kuwa na rasilimali na ujanja, kupata imani ya kiongozi wa genge hilo, mtu anayeitwa Juma. "Neema, una uwezo," Juma alimwambia jioni moja. "Kaa nasi na hautawahi kuwa na wasiwasi juu ya pesa tena." Ushiriki wa Neema na Black Shadows uliongezeka na hivi karibuni alijikuta amejifunga katika upande wa giza la maisha ya jiji. Licha ya hatari hizo, Neema alihisi hisia ya kuwa na mali na kusudi ambalo hakuwahi kupitia hapo awali. Siku moja, Juma aliitisha mkutano na watu wa ndani wa genge hilo. Alielezea mpango wa ujasiri wa kuiba moja ya benki kubwa za Nairobi, wezi ambayo ungewaweka kwa maisha mazuri. Mpango huo ulikuwa mgumu na hatari, lakini uwezekano wa malipo ulikuwa mkubwa, shilingi milioni 200 za Kenya. "Neema, utakuwa muhimu kwa operesheni hii," Juma alisema, macho yake yanang'aa kwa tamaa. "Je, wewe unakubali?" Neema alisita kwa muda, lakini wazo la kiasi kikubwa cha pesa kilikuwa jambo la kuvutia sana. Alipiga kelele akifunga hatima yake.
Na kukubali mpango ule. Wiki zilizoelekea kwenye wizi huo zilikuwa za wasiwasi na za busara. Kundi hilo lilipanga kila undani bila kuacha chochote kwa bahati. Siku ya wizi, moyo wa Neema ulipiga kifuani mwake wakati yeye na genge hilo walipokaribia benki. Wezi ulifunuliwa kwa usahihi. Neema alitekeleza jukumu lake bila dosari, akizima mifumo ya usalama ya benki huku genge likiwazidi nguvu walinzi na wafanyakazi. Jumba lilivunjwa na genge likajaza pesa taslimu mifuko yao. Kila kitu kilikuwa kikienda kulingana na mpangilio hadi kengele ilipigwa. Ndani ya dakika chache, ving'ora vya polisi vililia kwa mbali. Genge hilo lilikimbia kutoroka na machafuko yakazuka. Neema alifanikiwa kudondoka kwa kuchanganyikiwa huku akiwa ameshikilia begi lake kwa nguvu. Alienda hadi kwenye nyumba salama iliyopangwa kimbele ambapo genge hilo lilijikusanya tena. "Tumefaulu, yeah, tumefaulu," Juma alisema, akishusha pumzi na kuchangamka. "Sisi ni matajiri," lakini sherehe yao ilikuwa ya muda mfupi. Polisi walikuwa wamepamba moto na ilikuwa ni suala la muda tu kabla ya kufunga. Neema alijua kwamba walipaswa kuchukua hatua haraka. Neema na genge hilo waligawanyika haraka, kila mwanachama akachukua sehemu ya pesa na kutokomea mjini. Nia alijua hangeweza kukaa Nairobi, polisi wangekuwa wanamtafuta. Ilibidi atoweke ili kuanza mahali fulani mbali, akiwa na sehemu yake ya pesa. Neema alipanda treni hadi Mombasa, akishirikiana na wasafiri wengine. Alijiweka hadharani, akitazama begani mwake kila mara, akihofia kwamba kila mgeni alikuwa askari wa siri. Lakini siku zilivyozidi kuwa wiki, alianza kupumzika. Neema alikodi nyumba ndogo iliyojitenga nje kidogo ya Mombasa, akitumia jina la uongo na kwa uangalifu akaepuka tahadhari yoyote. Aliishi kwa urahisi lakini kwa raha na utajiri wake mpya. Licha ya tishio la mara kwa mara la kugunduliwa, alihisi uhuru na mafanikio. Miezi ilipita na Neema akajenga maisha mapya polepole. Aliwekeza kwa busara, akihakikisha kuwa ana mapato ya kutosha bila kutia shaka. Aliendelea kuwa macho, akijua kila wakati hatari, lakini hakujuta. Mara nyingi Neema alifikiria kuhusu safari yake kutoka kijiji chenye vumbi cha Karongi hadi kwenye mitaa yenye shughuli nyingi za Nairobi na hatimaye hadi ufuo tulivu wa Mombasa. Alikuwa amepata zaidi ya vile alivyowahi kuota, lakini kwa gharama kubwa. Miaka ilikuwa imepita tangu Neema atoroke na bahati yake. Mombasa imekuwa patakatifu pake, mahali ambapo angeweza kuishi kwa amani. Alikuwa mzee mwenye hekima na mwenye tahadhari zaidi. Lakini vivuli vyake vya zamani havikupotea kabisa. Jioni moja, alipokuwa akitembea tembea kwenye soko lenye shughuli nyingi, alihisi msisimko nyuma ya shingo yake. Alipogeuka, akamwona mwanamume ambaye alionekana hafai. Alikuwa akimwangalia kwa makini. Silika yake teke katika, alijua alipaswa kuwa makini. Haraka haraka alipita kwenye msururu wa vibanda akajipotezea kwenye umati. Mara baada ya kuhakikisha kwamba hafuatwi, alirudi nyumbani, akili yake ikienda mbio. Mtu huyo alikuwa nani? Je, polisi walikuwa wamempata hatimaye? Katika siku chache zilizofuata, Neema aliona nyuso za ajabu zaidi katika maeneo aliyotembelea mara kwa mara. Hisia ya kutazamwa ilizidi kuwa na nguvu. Alikuwa ameishi maisha ya utulivu kwa muda mrefu sana hivi kwamba badiliko hili la ghafula lilimfadhaisha sana. Alianza kuchukua tahadhari zaidi, kubadilisha taratibu zake na kuepuka maeneo yake ya kawaida. Lakini hisia ya kutokuwa na wasiwasi haikuondoka. Alijua lazima ajue ni nani alikuwa nyuma ya hii na wanataka nini.
Neema alifikia mawasiliano ya zamani, mwanachama wa zamani wa Black Shadow aitwaye Omari, ambaye pia alikuwa amestaafu hadi Mombasa. Omari bado alikuwa ameunganishwa vyema na alikuwa na sifa ya kuweza kupata taarifa za chochote na mtu yeyote. Omari alikubali kumsaidia Neema. Baada ya wiki ya kuchimba, alirudi na habari zinazosumbua. Mwanamume aliyekuwa akimwangalia alikuwa mpelelezi wa siri aliyeitwa Kamau na hakuwa akifanya kazi peke yake. Ilionekana kuwa kikosi kazi kipya kilikuwa kimeundwa kutatua kesi baridi na wizi wa benki ulikuwa mojawapo ya vipaumbele vyao kuu. Wanakaribia, Neema, Omari alionya. Unahitaji kuwa makini. Akili ya Neema ilikimbia. Alikuwa mwangalifu sana, lakini ilionekana zamani zake zilikuwa zikimfikia. Alihitaji mpango na haraka. Hakuweza kumudu kuridhika, alikuwa na mengi sana ya kupoteza. Neema alipokuwa akipanga hatua yake inayofuata, alipokea mgeni asiyetazamiwa, Shiko. Ilikuwa imepita miaka tangu walipoonana mara ya mwisho. Ujio wa Shiko ulikuwa wa mshangao na faraja. Neema, Shiko alisema huku akimkumbatia rafiki yake wa zamani. Umekuwa mrefu sana. Kwa haraka Neema alimjaza Shiko katika hali ile. Shiko alisikiliza kwa makini, akili yake ikifanya kazi kwa haraka kutafuta suluhu. Tunahitaji kukutoa hapa, hatimaye alisema. Lakini kwanza tunahitaji kuwatupa nje ya njia yako. Kwa pamoja, Neema na Shiko walipanga mpango wa kupotosha kikosi kazi, kuwazubaisha ili wafuate uelekeaji bandia. Walieneza uvumi na kuacha dalili za uongo kote Mombasa na kuunda mtandao tata wa habari potofu. Walitaka wapelelezi waamini kuwa Neema tayari ameikimbia nchi. Mpango wa kudanganya wa Neema na Shiko ulikuwa ukifanya kazi. Kikosi kazi hicho, kikiongozwa na Detektive Kamau, kilikuwa kikiwinda viongozi wa ajabu kote Afrika Mashariki. Wakati huo huo, Neema alijiandaa kwa awamu inayofuata ya kutoroka kwake. Alihitaji utambulisho mpya, mwanzo mpya mahali fulani mbali na Kenya. Shiko alikuwa na uhusiano katika ulimwengu wa wafu na aliweza kupata Neema pasipoti bandia na hati za utambulisho. Neema alibadilika na kuwa Amina, mfanyabiashara kutoka Tanzania. Akiwa na utambulisho wake mpya, alipanga kuondoka Mombasa na kutoweka kwa mara nyingine, wakati huu kabisa. Neema alihisi huzuni wakati akipanda basi kuelekea Dar es Salaam. Alikuwa akiipenda Mombasa, lakini alijua kubaki kungepelekea tu kukamatwa kwake. Safari ya kuelekea Tanzania ilikuwa ndefu na iliyojaa wasiwasi, lakini dhamira ya Neema ilimfanya aendelee kukazia fikira. Alikuwa amefika mbali sana kukamatwa sasa. Baada ya kufika Dar es Salaam, Neema alistaajabia jiji la bandari lenye shughuli nyingi. Ilikuwa sawa na tofauti na Nairobi na Mombasa, na alihisi cheche ya msisimko kuhusu maisha yake mapya. Alipata nyumba ndogo katika kitongoji tulivu, akitumia faida aliyopata kwa njia isiyofaa kulipia pesa taslimu. Neema alijua anahitaji washirika Dar es Salaam. Alifikia jumuiya ya soko la ndani, akitumia haiba yake na ustadi wake kujenga mahusiano. Alianza kufanya biashara ya bidhaa, akijiunganisha polepole katika muundo wa jiji. Siku moja, alikutana na mwanamke anayeitwa Aisha ambaye alikuwa na biashara yenye mafanikio ya viungo. Aisha alikuwa mkarimu na mwenye busara na haraka akampenda Neema. Wakawa marafiki na Neema akajihisi kuwa mtu tena. Neema, Asha alisema jioni moja walipokuwa wakishiriki mlo. Wewe si wa hapa, si ndio? Neema akasita, kisha akakubali kwa kichwa. Ninajaribu kuanza upya, alikiri. Nimefanya makosa kadhaa huko nyuma, Aisha alitabasamu kwa upole. Sote tuna mambo yetu ya nyuma. Cha muhimu ni kile tunachofanya na maisha yetu ya baadaye. Licha ya maisha yake mapya, Neema hakuweza kutikisa hisia ya kutazamwa.
Alikuwa amejifunza kuamini hisia zake za silika na walikuwa wakimwambia kuna kitu kibaya. Jioni moja aliona mtu anayemfahamu katika umati, Kamau. Hofu ilizidi kumpitia. Je, alikuwa amempataje? Alijua alipaswa kuchukua hatua haraka. Neema alikimbia kurudi kwenye nyumba yake, akikusanya vitu vyake muhimu. Hakuwa na uwezo wa kungoja na kuona kama Kamau alikuwa karibu naye, ilibidi atoweke tena. Neema aliondoka Dar es Salaam gizani, akipanda basi kuelekea mji mdogo wa pwani. Alikuwa amechoka kukimbia, lakini alijua hakuwa na chaguo lingine. Alihitaji kutafuta mahali ambapo hatimaye angeweza kuwa salama. Katika mji tulivu wa Bagamoyo, Neema alipata nyumba ndogo ya kukaa. Alitumia siku zake kutembea kando ya ufuo na usiku wake akipanga hatua yake inayofuata. Siku moja, Neema alipokuwa akipita sokoni, aligongana na mtu anayeitwa Malik. Alikuwa ni mwanahabari wa zamani ambaye alikuwa ameachana na serikali na sasa alikuwa akiishi maisha ya utulivu huko Bagamoyo. Wakaanzisha mazungumzo, Neema akajikuta akimfungulia. Malik alikuwa na akili nyingi kwa hadithi na haraka akahisi kuwa Neema alikuwa anaficha kitu. "Unaonekana kama mtu aliye na maisha ya kupendeza ya zamani," alisema jioni moja kwenye chai. Neema akahema. "Ni hadithi ndefu," Malik akatabasamu. "Nina wakati." Katika wiki zilizofuata, Neema na Malik walikuwa karibu zaidi. Alimwambia hadithi yake, naye akasikiliza bila hukumu. Malik alikuwa na uhusiano na maarifa ambayo yangeweza kumsaidia Neema kujificha na alijitolea kumsaidia. "Si lazima kukimbia milele, Neema," Malik alisema. "Kuna njia za kuunda maisha ambapo hutazamii mara kwa mara juu ya bega lako." Neema aliitikia kwa kichwa, akishukuru kwa msaada wake. "Asante, Malik. Sijui ningefanya nini bila wewe." Kwa msaada wa Malik, Neema alijiimarisha Bagamoyo chini ya utambulisho mpya. Aliwekeza katika biashara ndogo na kuwa mwanachama anayeheshimika wa jamii. Yeye na Malik walikuwa na ukaribu zaidi na Neema alianza kuhisi kitu ambacho hakuwa amehisi kwa muda mrefu, tumaini. Kwa mara ya kwanza tangu aondoke Karongi, Neema alihisi kama amepata mahali ambapo angeweza kuwa wa kweli. Alijua hatari ya kugunduliwa ilikuwa ipo siku zote, lakini akiwa na Malik kando yake, alijiona yuko tayari kukabiliana na changamoto zozote zilizokuwa mbele yake. Huko Nairobi, jopo kazi lililoongozwa na Kamau lilikuwa chini ya shinikizo la kumaliza kesi hiyo. Kufuatia kwao Neema bila kuchoka hakukuwa na matokeo madogo, na Kamau alikuwa akizidi kuchanganyikiwa. Alijua Neema alikuwa mwerevu na mbunifu, lakini hakuweza kumruhusu apite kwenye vidole vyake. Wasimamizi wa Kamau walikuwa wakidai matokeo na alijua kazi yake ilikuwa kwenye mstari. Ilibidi amtafute Neema hata iweje. Alizidisha juhudi zake kufikia mawasiliano ya kimataifa na kutumia kila rasilimali aliyonayo. Maisha ya amani ya Neema huko Bagamoyo yalivurugika jioni moja alipomwona mtu asiyemfahamu akiuliza maswali kumhusu. Mwanamume huyo alikuwa mwenye busara, lakini silika ya Neema ilimwambia kwamba alikuwa na matatizo. Alirudi haraka kwa Malik huku moyo wake ukidunda. "Malik, tunahitaji kuondoka," alisema kwa haraka. "Mtu anauliza juu yangu." Malik hakusita. Haraka haraka walipakia vitu vyao na kuondoka Bagamoyo na kuelekea ndani zaidi kwenye kijiji cha mbali. Safari ilikuwa ya kuchosha, lakini walijua hiyo ndiyo nafasi yao pekee ya kukaa salama. Kijiji cha mbali cha Ngerengere kikawa makazi yao mapya. Ilikuwa imetengwa na uhusiano mdogo na ulimwengu wa nje. Neema na Malik walitulia katika nyumba ndogo, wakijiunganisha katika jumuiya iliyounganishwa sana. Maisha ya Ngerengere yalikuwa rahisi lakini yenye kuridhisha. Neema na Malik walipata amani katika taratibu tulivu za maisha ya kijijini, na Neema alihisi hali ya usalama ambayo hakuwa nayo kwa miaka mingi.
Wanakijiji waliwakaribisha kwa mikono miwili na Neema akaanza kutumaini kwamba hatimaye wamepata mahali ambapo wangeweza kukaa. Malik alifikia mawasiliano yake ya zamani katika ulimwengu wa uandishi wa habari, akitumai kutafuta njia ya kufichua uchu wa kikosi kazi kwa Neema na ufisadi ulioichochea. Aliamini kwamba ikiwa wangeweza kudhihirisha ukweli, Neema angeweza kuwa huru hatimaye. Katika wiki chache zilizofuata, Malik alikusanya ushahidi na kuwasiliana na waandishi wa habari wenye huruma. Walifanya kazi bila kuchoka, wakitayarisha ripoti iliyoeleza kwa kina udukuzi wa jopo kazi na ufisadi ndani ya kikosi cha polisi cha Kenya. Hatimaye siku ilifika ambapo mpango wa Malik ulitekelezwa. Chombo kikuu cha habari cha kimataifa kilichapisha ufichuzi wa kulaani kuhusu jopo kazi, kikiangazia harakati zao za Neema na ufisadi uliosababisha vitendo vyao. Hadithi hiyo ilienea haraka na kusababisha hasira nchini Kenya na nje ya nchi. Kamau na wakuu wake waliwekwa chini ya uangalizi mkali. Kikosi kazi hicho kilivunjwa na maafisa kadhaa wa ngazi za juu walilazimika kujiuzulu. Kesi ya Neema ilitiliwa shaka na hakuwa tena kipaumbele cha juu. Shinikizo lilipoinuliwa, Neema na Malik walianza kujenga upya maisha yao huko Ngerengere. Waliendelea kuishi kwa utulivu, lakini hofu ya mara kwa mara ya ugunduzi ilikuwa imepungua. Neema alihisi uhuru ambao alikuwa hajui kwa miaka mingi. Uhusiano wa Neema na Malik ulizidi kuwa na nguvu na waliamua kuanzisha familia. Walipata furaha katika raha rahisi za maisha ya kijijini na walifarijika kwa kujua walikuwa na kila mmoja. Mara nyingi Neema alifikiria safari yake kutoka kijiji cha Karongi chenye vumbi hadi kwenye utulivu tulivu wa Ngerengere, na alihisi hisia kubwa ya shukrani kwa njia iliyompeleka hapa. Miaka mingi baadaye, Neema alisimama kwenye kibaraza cha nyumba yao, akitazama jua likitua kijijini. Malik alikuwa kando yake, watoto wao wakicheza karibu. Alitabasamu akihisi hali ya amani na uradhi. Hadithi ya Neema ilikuwa imekuja mduara kamili. Alikuwa amekabili changamoto na hatari za ajabu, lakini pia alikuwa amepata upendo, urafiki na mahali pa kuita nyumbani. Vivuli vya maisha yake ya zamani hatimaye vilikuwa vimeondolewa na alitazamia wakati ujao uliojaa matumaini na uwezekano. Shukran kwa kutazama na kusikiliza simulizi hii. Ukiwa mpya kwa hadithi zetu za kila wiki, unaweza kusubscribe, kucomment na kulike video zetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tuki-upload hadithi zingine za kusisimua. Pia ukiwa na maoni ama mapendekezo unaweza tuachie ujumbe kwa comment. Shukran.